Bwana Milio ya Ndege, mambo vipi?
Eh bwana, poa.
Mwenyewe au ni kopi?
Mimi mwenyewe original.
Ah, okay. Unatuthibitishiaje kwamba ni original na sio kopi? Ah. Basi hapo kweli nimeamini kwamba wewe kweli ni original.
Okay, nadhani umenipata.
Sasa mwanangu, unapatikana wapi?
Napatikana Arusha, Tanzania.
Arusha, Tanzania.
Arusha, Tanzania ndio.
Ndio, Arusha Tanzania ni kubwa mwanangu, pande zipi?
Arusha, Tanzania, Arumeru, Usa River.
Okay, Usa River.
Yes.
Okay, unapatikana kwa nambari zipi?
Napatikana kwa 0766 494 494 unanipata.
Pia nasema hauna namba nyingine?
Sehemu nyingine niko kwenye mtandao wa kijamii unanipata kwa YouTube channel Mbega Film.
Ah, okay, Mbega Film.
Unaona vitu vinatiririka hapo vya Mbega Film.
Kwa hiyo tutaona vipaji vya watu wengi au ni vya kwako tu kule ndani vimejaa?
Utaona vya watu wengi na mimi nikiwepo huko ndani. Utanipata mimi, utapata na wengine.
Okay.
Yes.
Mwanangu, ilikuchukua muda gani kujifunza hii ngoma? Kwa sababu watu wengi tumekuona kwa miradi yayo, pia wamekuona na baadhi ya sehemu ambazo umezitaja kwamba unapatikana kwenye Mbega Double G, Mbega Double G ile, lakini Mbega Film.
Mbega Film, yeah.
Yeah. Kwa sawa, tumeweza kukuona na wengine bado ambao hawajakuona watakuona kupitia pande hizo, na ambao wanahitaji kukutafuta inabidi wakutafute kupitia namba zako zote ulizozitaja, ambao ni namba unaweza ukazirudia mwenyewe tena kwa mara nyingine tena.
Yes. Namba ni 0766 494 494. Unanipata hapo Issa.
Okay, na kwenye mtandao wa kijamii?
Mtandao wa kijamii inapatikana ndio.
Okay, mwanangu, ilikuchukua muda gani kujua hii kupiga milio ya ndege?
Hii imechukua kwanza kabisa, huwezi kukuta mtoto yoyote wa tajiri au mtoto wa PDG fulani hivi anaweza kupiga mipigo kama hii. Mipigo kama hii ni sisi ambao tumekulia katika mazingira ya hali ya chini, tumekulia maisha ya hali ya chini. Na sana sana sisi watu wa hali ya chini ni watu ambao tunakaa kwenye na ndege, tunalinda mpunga, tuko na ndege, tunalinda nini mahindi, tuko na ndege, masaa yote tuko na ndege. Utajua kupiga kitu.
Okay.
Yes.
Vipi familia yako walipogundua walibaini kwamba wewe unalia milio ya ndege, walikuchukulieje?
Kwanza kabisa familia yangu walinisapoti wenyewe, pia walishangaa. Mama akasema, "Ha, mwanangu, umekuwa ndege." Lakini nikasema mama, sio ndege, ni kule nikienda kule najifunza kupiga kama ndege, nikajikuta nimelia kama ndege. Mama mwenyewe mara ya kwanza, mama yangu mzazi alishangaa sana. Ndio.
Okay.
Yes.
Vipi na wenzako wote, ni kila mtu anayeingia shambani katika mashamba ya mahindi ama mpunga anaweza kulia kama ndege ama ni wewe tu Mungu amekutunuku?
Hapana, kwa kweli sio watu wanaweza kupiga milio kama hiyo, na hiyo ni kipaji maalum, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hicho kipaji. Na wenzangu pia walikuwa wanakishangaa vile vile, kila nikipiga wanashangaa, wanaacha kulinda mpunga, wanakuja na wananishangaa, wanatoka balaa tena kwa balaa, vululu vululu. Si unajua tena
Okay, hebu piga tuone kamlio kamoja hivi tuweze kuendelea zaidi tujue.
kuna ndege fulani inaitwa kitorondo, mlio mmoja tu, ndege ni mdogo sana.
Okay. Bwana, inafurahisha sana na
Yes.
inafurahisha sana na imependezesha sana kwa sababu huo mlio kweli huo ndege nampata anavyolia na nishamuona mahali katika kuzunguka zunguka kwangu.
Ndio.
Je, vipi kuhusu elimu mwanetu? Vipi hapo shuleni walisapoti vipi kuhusu elimu kipaji chako?
Kwanza kabisa nimesoma shule ya msingi Makumira iko hapa Arumeru, na
Okay. Umesoma wapi?
shule ya msingi Makumira.
Ndio.
Makumira, nimesoma Makumira shule ya msingi kuanzia la kwanza mpaka la saba. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilifaulu vizuri, ila kidogo kipato kikawa kinasumbua kwenye familia yetu. Kama nilivyokuambia, tumeishi katika mazingira ya chini.
Okay. Na mpaka sasa hivi unajishughulisha na nini?
Oh, sasa hivi najishughulisha, mimi ni kondakta wa daladala.
Okay, daladala za kwenda wapi?
Niko barabarani. Daladala natoka Arusha mjini mpaka Katiti. Arusha mjini Katiti, Katiti Arusha mjini kama kawaida.
Ah, okay.
Yes.
Basi sawa mwanangu, sasa una neno gani juu ya viongozi au juu ya wilaya yako, mkoa wako, juu ya nchi yako? Una neno gani juu ya Watanzania?
Tanzania kwanza ni watu wamoja wakarimu sana. Nawapenda sana. Alafu vile vile na neno napenda kutoa kwa viongozi walioko madarakani
Je, unaweza ukapiga kamlio kamoja kwa ajili ya Mama Samia?
kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naweza kupiga ndio.
Yeah. Hebu mpigie wimbo mmoja basi wa ndege wanayeona kama wimbo unaweza kumpendezesha sana mama akausikiliza vizuri akakubali.
Kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa nampa hiyo hapa.
Hiyo mama nampa hiyo. Alafu kuna nyingine nampa mama yetu pia ingine hiyo. Ngoja nimpe njiwa kwanza mama yetu. Bila shaka najua pale nyumbani kwake atakuwa na njiwa. Namuongezea wengine waende akafuge. Mama chukua njiwa hao.
Basi sawa mwanangu, mama amewapokea njiwa na mama ataenjoy sana na atafurahi sana. Nadhani atakaposikiliza na kuwapokea njiwa, nadhani pia atakusupport katika moja ama nyingine.
Nafurahi sana.
Na vipi kuhusu ndani ya halmashauri yako, wanachukuliaje hicho kipaji chako?
Kwanza halmashauri yetu ya wilaya Meru kupitia kwa mkuu wetu wa wilaya ndugu Jerry Muro wametupokea vizuri na nashukuru wamenipa support, wananipa moyo sana na namwamini sana Jerry Muro kwamba ni mtu ambaye anajua kufuatilia vipaji na akawainua wasanii. Mimi kama unavyoniona najua kupiga hivi, lakini bado sijapata support kubwa sana. Nategemea support kubwa sana kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya ndugu Jerry Muro, aweze kuinua wasanii, aweze kuwa support, na mimi nikiwa moja wapo, anisapoti na anionyeshe mwanga. Kikundi cha sanaa cha Mbega ndo nipo napatikana, kiko hapa hapa Usa River ndani ya jimbo hili hili la Arumeru kwa ndugu Jerry Muro napatikana, na inshallah Mungu akijalia aje atuone atusaidie wasanii.
Okay.
Ndio
Na sasa hivi ndoto yako hasa ilikuwa ni nini?
ndoto yangu mimi, napenda kwanza kabisa nielimishe jamii. Kwa sababu mimi kabisa nashukuru kwa sababu sijabezi tu kwenye kupiga kama ndege, vile vile nimebezi pia kwenye mimi ni msanii wa filamu, naweza tunatengeneza picha mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Elimisha jamii.
Unanipata, unaweza kunipata huko pia.
Okay. Na hizo filamu zenu ambazo mmezitengeneza zinapatikana pia kwenye Mbega Film?
Zinapatikana kwenye Mbega Film.
Okay, Mbega Film.
Ukiingia kwenye Mbega Film utatupata huko.
Okay, poa.
Usisahau kusubscribe ili uweze kupata vingi zaidi.
Hiyo wameipata, hiyo wameipata, hiyo wameipata hiyo.
Yeah.
Okay, sawa mwanangu, tunashukuru sana.
Ndio.
Lakini pia kuna watu bado hawaamini kwamba wewe unaweza kupiga milio yote ya ndege na kuwaita ndege. Je, wakaja?
Naweza kapiga ndege wakaja, lakini kwa majira haya sasa hivi sidhani kama wanaweza kuja. Kwa sasa hivi wako kwenye mawindo.
Ah, okay.
Wanaweza kutafuta chakula kidogo. Ila kuna time wakipiga wanakuja. Ila kwa sasa hivi hawezi kuja kutokana na mazingira jinsi yalivyo na kajua kaka kamesha hawezi kuja kwa sasa hivi.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa umekuwa rafiki na ndege. Je, ukimkuta mtu anapita na manati unamwonaje?
Kwanza kabisa ni na hasira sana kwa kweli. Mtu yote ambaye anawinda wanyama kama ndege wakipinda manati kwenda kuwazuru na kuwaumiza, mimi kwa kweli sichukuli poa. Yaani kitu cha kwanza kabisa mimi nitaanza na yeye. Nitapiga vita, nitamnyang'anya manati kisha tutachubuana kweli kweli. Viumbe hawa ni viumbe ambao wanahitaji kuishi na ni viumbe ambao wanapendezesha sana sana mazingira yetu. Miti inapendeza nini kila kitu, wanatua kila mahali, ni rafiki kwa binadamu. Hiyo unakuwaje wewe umlenge na manati? Sio vizuri. Je, wewe ukipigwa na manati utafurahi? Na wenyewe ni viumbe vile vile wameumbwa na Mungu.
Da.
Sipendi. Na tuache hiyo tabia. Ilikuwa ni zamani, sasa hivi tuache. Tusiwapige viumbe hao. Tuwaache wawe, na ndio maana ni marafiki na binadamu mpaka sasa hivi.
Je, na wale wanaosema hawa ndege ni mboga kwao, wewe unawachukulieje?
Waende wakachununue nyama buchani, nyama ni bei rahisi, robo 2000, unapata nyama nyingi tu. Ndege kale kanyama kamnyama kadogo vile, utampeleka wapi ndugu yangu? Ni kiumbe ambaye naye anahitaji kuishi. Tuache hiyo tabia, sio vizuri.
Da, basi mwanangu, wimbo moja kwa ajili ya ndege wote yani wanaokusikia.
Hapo nimepiga milio zaidi ya ndege 20 bila kujua.
Da, asante sana, asante sana mwanangu, tutazidi kufuatilia na asante kwa kushiriki kwa pamoja nasi. Na nadhani Watanzania wamekusikia, pia mama yetu Samia Suluhu Hassan amekusikia, pia pamoja Jerry Muro pale na mkuu wa mkoa wote wamekusikia na wasanii wengine pia.
Big up sana.
Kama watakuwa wanahitaji na wewe pia watakuhitaji, kwa maana umetaja namba zako za simu.
Ndio.
Umetaja namba zako za simu, basi zile namba za simu wengi wameshazinasa, na pia unaweza ukazirudia tena kwa mara nyingine ili kuhakikisha zaidi kwamba kuna mtu mwingine labda amezisikia kwa uharaka zaidi, ila wewe unaweza ukasema tena kwa mara nyingine tena ukazirudia, ili mtu anapozichukua basi akazichukua kwa umaridadi pasipo kukosea, ili anakupata anajua anaongea na mtu fulani, bini fulani anayepatikana fulani na mwenye shida fulani na ana haja fulani na wewe moja kwa moja.
Okay. Namba yangu mimi 0766 494 494.
Au narudia tena kwa wale wenzangu ambao wa Kiingereza, 0766 494 494. Hapo utanipata mimi. Naitwa Issa, my name is Issa. Kwa wale wengine tena, nadhani nimeshaelewa wengine ndio kina nani, wale wengine my name is Issa. Kwa wale wenzangu na mimi jina langu ni Issa, tuko pamoja.
Big up sana mwanangu. Asante kwa kuwa pamoja nasi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Tazidi kufuatilia ndoto yako na ndoto yako inatimia.
Nashukuru sana, nashukuru sana Tanzania, big up sana. Sasa hivi naelekea zangu porini, naendelea kukaa na ndege.
Pamoja sana. Basi poa mwanangu, kamlio kamoja yako mwanangu.
Ndio naondoka hivyo.
Poa.